Nikimalizia, niliona wakora yote Nairobi, na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikuwe kama wewe. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautigiziki. Juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukuwe impeached. Nataka niwafunze kiasi kwa dakika moja. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili, mwenye anasimama urais na deputy rais, na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais. Kwa hivyo kama kuna mtu ametoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, na wanaona wewe ni takataka, na wanaona wewe ni hasla, hufai kuongoza, ni sawa waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu.
To vote for him.
You said wale wanaopanga hii upuzi wasiharibu hii Kenya. Hii Kenya imekuwa na matatizo mengi, wakijaribu hiyo maneno Wakenya hawatakubali. What is being organized? Nini inapangwa?
You know there are many schemes that are going on every day. You have seen meetings.
I don't know. Tell us.
You have seen meetings of trying to divide the people of Mount Kenya region. You have seen meetings of undermining the deputy president. You have seen people being called and being offered money to impeach the deputy president, to remove him from office, and all that nonsense that is going on. And I was saying, you see, some I'm elected by the people. And I asked the people directly whether they have a problem with my leadership. And they said they don't have. I drew my mandate directly from the people. And what I was saying, anybody who has a problem with my leadership, anybody who has a problem with my conduct, has every business to talk to my employer, the people of Kenya.
Sorry.
Those are the people who make decisions over my conduct. Those are the people who can appraise my performance. Those are the people who can give an opinion as to what they think I'm doing, whether it's right or wrong.
Okay. You're saying that people have been offered money to remove you from office. How so?
It's the worst kept secret in Kenya. I leave it at that.
No, but you're talking about it. How much money has been offered?
Well, it's neither here nor there.